Leo mimi nataka tu tuangalie safari ya hizi timu zote mbili zilikotokea mpaka hapa walipofika na nusu fainali inaenda kuchezeka kesho.
Yes.
Ukiangalia safari ya Yanga, wamecheza mechi nne na katika mechi tano mpaka robo fainali, na katika mechi nne mpaka robo fainali, ya tano itakuwa nusu fainali. Lakini katika mechi nne hizo zote wao walishinda mechi tatu, wakasare moja ambayo ndi nusu robo fainali, wakapita kwa matuta. Ukiangalia magoli ambayo Yanga walifunga ni magoli 8 katika mechi zote hizo nne, lakini magoli ya waliruhusu ni magoli mawili tu. Waliruhusu goli dhidi ya Biashara na dhidi ya Geita. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wamefunga magoli mengi, lakini pia wameruhusu magoli mawili. Kwa upande wa Simba wao wamecheza mechi nne pia, lakini wao hakuna mechi ambayo wametoka sare, hakuna mechi ambayo wameruhusu goli. Wamefunga magoli 18, hawajaruhusu goli. Kwa hiyo hii kwa upande wa Simba inaonekana michuano ya Azam Sports Federation Cup wako njema kwelikweli, kwa sababu goli 18 na hawajaruhusu goli. Hii haijalishi umecheza na timu gani, as long as wote mpo katika michuano hiyo, maana yake hali ndio hiyo. Lakini dabi kwa sasa imekuwa haitoi magoli mengi sana. Dabi kama dabi imekuwa haitoi magoli mengi, na kuna muda unaenda kwenye dabi mbili mfululizo tumeona zikitoka suluhu na mechi, mfano katika ligi suluhu mechi mbili, ni mechi moja tu ambayo ilitoa goli ni ile ya ufunguzi ya ngao ya jamii, lakini baada ya hapo hatujashuhudia goli.
Ndio.
Na ukiangalia katika hizi mechi tano za mwisho, mechi ambayo ilitoa magoli mengi ilikuwa ni sare ya Novemba 7. Hii inaongelea kwenye ligi sasa, ilikuwa ni 1-1, lakini baada ya hapo ni goli moja upande wa Yanga na goli moja tena kwa upande wa Yanga Julai 3, lakini baada ya hapo 0-0. Hii inaonyesha ni hivi karibuni Yanga na Simba mechi zao ni kama wako makini sana kwenye kuzuia.
Mechi za hivi karibuni.
Za hivi karibuni ni kama wanaogopana, kila mtu anaenda akiwa makini sana, kwa hiyo kufunguka inakuwa si rahisi. Ukiangalia mechi iliyopita kuna timu imetoka haina hata shot on target, maana yake mashambulizi yalikuwa hafifu, ambao ni Yanga, umeona.
Ambao ni Yanga.
Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi sijagusa takwimu nyingi sana, nimegusa takwimu hizi kwa sababu watu wanaenda kwenye dabi kwenda kupata furaha, na furaha inakuja bora hata sare ya 1-1, furaha inakuwepo kwamba watu walifanya nini, walishangilia.
Wale
Lakini suluhu sawa, mechi hii lazima mshindi apatikane, iwe kwa penati iwe kwa nini, lazima mshindi apatikane. Lakini watu wanaenda kwenye dabi, wanatoa hela nyingi, wanasafiri, wanafanya nini kwenda kupata furaha, na furaha nzuri maana yake mpira uwe mzuri. Kwa hiyo mimi maoni yangu kama rais wa takwimu, timu ziende zifunguke, watu wa Mwanza wapate burudani, pigeni mpira mwingi watu.
Washambuliane, pigeni mpira. Alafu mimi naviamini vikosi vyote, yani wana squad very strong timu zote.
Yes, kwa sababu imagine,
Yes, kwa kila eneo ukijaribu kuangalia angalia kwa kila eneo wana wachezaji ambao ni wa nguvu kweli kweli. Ukianzia golini, sawa, kuna Diarra, lakini kule kuna Manula do Manula, sijui kama atakuwepo katika mechi ya kesho, itadipendi na maendeleo yake alivyokuwa ameumia yako vipi.
kwa sababu nimetoa takwimu,
Lakini bado pia mlinda mlango ambaye yuko Beno Kakolanya ni bado golikipa wa daraja la juu katika ligi yetu.
ndio, yaani vikosi vyote vina wachezaji ambao wanaweza wakatupa wakakata kiu ya mashabiki.
Ya mashabiki.
Angalia, nimekupa takwimu za FA, goli 18 Simba, goli 8 Yanga, hizo zote za kufunga, manake forward zote ziko moto.
Moto.
Kwa hiyo tunategemea dabi ambayo itakuwa na hamsha hamsha, si dabi ya kuogopana kama dabi mbili zilizopita.
Sasa kuelekea katika dabi hii, mambo yako namna gani kwa upande wa Young Africans? Tuanze na wao wenyeji, tumsikilize afisa habari wao Hassan Bumbuli.
Ya kuelekea kesho, tumeamka salama na kuzungumza na wewe, vijana wanajiandaa kwenda mazoezini hapa Shinyanga, na baada ya mazoezi tutapata chakula cha mchana hapa na kuanza safari yetu ya kuelekea jijini Mwanza ambako kutakuwa na fainali na nusu fainali yenyewe siku ya kesho. Kwa hiyo kutoka hapa timu haitakuwa na mazoezi kwenye jiji la Mwanza. Kufika tu ni vijana kuingia hotelini na kupumzika, kuzungumza na mwalimu, kupata chakula cha jioni tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe siku ya kesho Jumamosi, dimba la CCM Kirumba, dimba ambalo nadhani umelitamka vizuri kwamba huwa ni dimba letu la nyumbani. Sisi tunalitumia sana ili hata kwenye michuano ya kimataifa kuja hapa Mwanza na ndo uwanja ambao pia kati ya viwanja viwili tulivyoviandikisha kama viwanja vyetu vya nyumbani kimataifa, basi ni uwanja wa Benjamin Mkapa na CCM Kirumba.
Kwa hiyo mko nyumbani kesho.
Tupo nyumbani kikanuni, kwa maana sisi ndio wenyeji wa mchezo, lakini pia kwa maana ya nyumbani pia ni uwanja ambao tumeufanyia kwenye viwanja vyetu viwili kutumia kwenye michuano ya kimataifa.
Ni mechi ambayo inaenda kuamua hatima yenu kama ni ya kusonga mbele katika michuano hii ama utakuwa mwisho wenu. Morali yenyewe ya wachezaji iko namna gani? Maana limetokea jambo la baadhi ya wachezaji kusimamishwa na uongozi, waliosalia wako vipi?
Morali ni nzuri, wachezaji wako katika hali wote, hata wale walioondoka walikuwa katika hali nzuri, walikuwa katika winning mentality, wana shauku ya kupata ushindi, wana shauku ya kuhakikisha kwamba wanasonga mbele na wanatoa taji hilo. Kwa hiyo kwa wao wachezaji hakuna shida, na sisi management hatuna shida, tuna shauku kubwa, tunahakikisha kwamba tunataka kutimiza malengo yetu ya msimu huu, kuchukua mataji yote mawili. Benchi la ufundi pia anataka kuweka historia hiyo ya kuchukua mataji mawili. Kwa hiyo kila sehemu sisi tuko vizuri, na hata mashabiki wetu wana hiyo morali ya kuhakikisha kwamba kuona timu yao inafanya vizuri na inashinda. Kwa hiyo kila eneo kwa kweli tuna shauku ya kupambana na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye huo mchezo.
Una salamu gani kwenda kwa mahasimu wenu ama watani wenu Simba Sports Club?
Siku hizi mkule redio yenu mnatuma salamu kwani?
Salamu zinawezekana, sio dhambi kama utatuma salamu.
Sasa tunawaambia sisi hatujambo, tunawakaribisha katika dimba la Mwanza. Tuko buheri wa afya, tuje tucheze. Na tuambie tu mashabiki wa timu zote mbili, mpira ni mchezo wa amani, mpira ni mchezo wa furaha. Tuje hapa tuangalie mpira, tuzodoane kishabiki, lakini mwisho wa siku tuhakikishe tunu ya taifa letu ambayo ni amani, utulivu na upendo vinatamalaki kwa kiwango kikubwa, mwanzo wa mchezo, mwisho wa mchezo na baada ya mchezo.
Mmewakaribisha, lakini msisahau kwamba wanakuja na pumzi ya moto.
Ni wao sasa. Pumzi ya moto huwa mtu ukiwa kwenye moto tu dakika mbili unatoka, kwa sababu moto unakuwa mkali. Sasa wao kama wanaweza kumudu, maana yake ni viumbe wa ajabu. Sisi tupo kawaida na tunawaambia waje na chochote wanachokuja kuja nacho hapa. Tumehakikishiwa kwamba hali ya uwanja itakuwa salama na tunaamini itakuwa salama, fire zitakuwepo, na ikibidi sisi wenyewe tutabeba vizima moto kwa ajili ya kupunguza hiyo nani ya moto ambayo huwa wanapenda kuwasha viwanjani.
Faisal Salum nakutana kipiga jaribu kuweka mkwaju.